Kuhakikishia, niliahidi safari hii mnyama akitinga nusu fainali ndoa ipo.
Eh?
Mama yangu mwanamke, waoaji wawe tu makini. Siku ya Jumatano waoaji waje na ubani tu uwanjani, mashehe watawakuta uwanjani.
Unasema
Waoaji, mimi si ndio nimetangaza ndoa. Simba ikiingia tu nusu fainali, nina uhakika 100% yoyote, mwanaume yoyote ambaye nitakutana naye ama nitakaa naye karibu uwanjani, huyo ndo atakuwa mume wangu. Kwa hiyo waoaji, hili ni tangazo rasmi. Swala la ndoa sio kama nililikansel, lipo. Ni wewe tu na ubani wako. Njoo na ubani, mashehe utawakuta uwanjani. Na ninaamini 100% kwamba mnyama anakwenda kufuzu hatua ya nusu fainali. Kikubwa zaidi, nguvu kubwa iwe kwa mashabiki. Watu wakate tiketi mpaka ikifika Jumanne tiketi ziwe ziko sold out. Nina 100%. Ingekuwa kuna zaidi ya 100% ningeongezea, kwa sababu tunaamini katika uwanja wetu wa nyumbani. Lile ni kaburi ambalo atazikwa kila mtu, haijalishi ni Mwarabu, haijalishi ni Mfilipino, haijalishi ni Mjerumani, utazikwa ukija kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo binafsi nina imani na timu yangu. Yaani hata tulivyofungwa goli 2 nikasema hawa wamejichanganya na wao wana hofu kubwa wanapokuja kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kwa mara ya kwanza mnyama anakwenda kuisimamisha nchi, na ninakuhakikishia hilo, mnyama anafuzu kwa kishindo, sio maneno. Huu ni mwaka wa ubaya ubwela. Tutafanya kila hali. Kama tulienda na mbuzi watu wakakimbia, basi safari hii tutakwenda na lundo la ngamia kuhakikisha kwamba mnyama anafuzu. Hatucheki na wowote msimu huu.
hatucheki na wote.